Amekuja na dumu la maji, amelishika mkononi, nipo kliniki pale. Mama yule alipoingia tu nikamwambia huyu mama ana kisukari, kwa nini anatembea na dumu la maji? Nilipomuuliza mama, kwa nini unatembea na dumu la maji? Ananiambia, mwanangu, hapa nilipo kwanza nakunywa maji mengi, pili nakojoa sana usiku silali. Tulipopima sukari yake ilikuwa 20. Lakini baada ya muda alipata huduma vizuri. Yule mama yuko very happy mpaka sasa hivi, na hata nikikutana naye barabarani huwa hanisahau. Tunaambiwa kwenda haja ndogo mara kwa mara. Sasa kwa watoto, ukiona mtoto wako zamani alikuwa hakojoi kitandani mara kwa mara, lakini sasa hivi anakojoa kitandani mara kwa mara kuliko kawaida, jua huyo mtoto anaweza kuwa na tatizo la nini? La sukari. Kwa hiyo ni vizuri kumpima sukari. Kuna rafiki yangu mmoja aliniletea mtoto wake, bana, mtoto wangu siku hizi anakojoa kweli kitandani. Yaani sasa muda mwingine unashangaa tu amelowesha chupi. Nikamwambia ah, ni hilo tu wewe. Nikamwambia mtoto wako ana kisukari. Kupima kweli bana na sukari. Alikuwa na umri wa miaka 10 yule binti. Yule binti sasa hivi ni mwalimu wa wenzake kwenye kisukari. Anafundisha. Yaani akisimama akikufundisha kisukari wewe mwenyewe utapenda. Lakini kingine ni kuwa dhaifu, kukosa nguvu na kujisikia mchovu kila wakati. Kingine ni kupungua uzito au kukonda licha ya kula vizuri. Yaani mtu anaweza kawa anakula vizuri lakini anakonda na kila wakati anasikia njaa. Anaweza akatembea huko anapepesuka. Kingine ni kusikia njaa kila wakati na kula sana. Wanawake kuwashwa ukeni, kupata tatizo la kuwashwa ukeni mara kwa mara. Unapokuwa na sukari inabadilisha katika uke kuna kiwango maalum, kuna kitu kinaitwa pH. Na pH ya 7.4 sisi wataalamu tunajua. Sasa pH inapozidi mwanamke anawashwa sana ukeni. Na kwa nini izidi? Aidha ana magonjwa ya ngono au ana tatizo la sukari linaleteleza kupata magonjwa ya fungus ya ukeni. Kwa hiyo mwanamke atawashwa mara kwa mara. Hiyo ni moja ya dalili ambayo mwanamke anaweza akajiona nayo, hasa hasa wanawake watu wazima. Ganzi, kuchomwachomwa au kutohisi unapoguswa sehemu za miguu na vidole. Mtu anaweza akawa anaguswa sehemu za miguu au anachomwa na mwiba, hasikii kama amechomwa na mwiba. Hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kisukari. Tuko pamoja eh? Lakini pia huo ni dalili ya ugonjwa wa ukoma. Sawa jamani, mgonjwa wa ukoma na yeye unaona anapata ule ulemavu wa vidole, ni kwa sababu ya kufa mishipa ya fahamu. Kwa hiyo yeye hata akishika moto hajui, hasikii maumivu. Kwa hiyo yeye anaona kitu cha kawaida. Lakini pia kupata vidonda au majeraha kutopona haraka, majipu mwilini. Unaweza kukuta mtu anapata majipu mara kwa mara mwilini. Hii inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya sukari. Kwa hiyo wenye dalili hizo wanashauriwa kupima sukari ili kubaini kama wana kisukari. Kuzuia ugonjwa wa kisukari. Hasa tunaposema kuzuia ugonjwa wa kisukari, tunazungumzia kisukari cha aina ya pili, kile kisukari ambacho tiba yake haihusishi insulin. Kisukari cha aina ya kwanza hakiwezi kuzuilika. Tuko pamoja? Hakiwezi kuzuilika kwa sababu chenyewe ni tatizo la kongosho ambayo huzalisha sukari. Yaani kwa Kiingereza tunaita pancreas, haizalishi sukari, kwamba cells zake zimekufa.
Kuzuia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaweza kuzuiwa kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kupunguza unene, kufanya mazoezi, kujishughulisha kwa shughuli mbalimbali, kulima, kufanya shughuli za usafi majumbani, kupiga deki. Lakini siku hizi tunaweka ma house girl, eh? Unaona wewe kupiga deki, unaweka house girl. Lakini kumbe ungekuwa unapiga deki wewe mwenyewe pia ingekuwa ni sehemu ya mazoezi. Bwana Idi, karibu. Lakini tunaambiwa hata kama si mnene ni muhimu kujishughulisha kwa kufanya mazoezi, kwani mazoezi ni afya. Kuacha au kupunguza unywaji wa pombe kwa wale wanaokunywa pombe. Pombe jamani, ina madhara makubwa katika mwili wa binadamu kuliko faida. Mnywaji wa pombe kwanza anapoteza kipato cha familia, hilo ni kubwa sana. Lakini pili, ulaji wake huwa sio mzuri wa chakula. Unapokunywa pombe sana, wale wanaokunywa pombe sana hata hamu ya kula wanakuwa hawana. Lakini pombe pia inaathiri ubongo, pombe inaathiri ini, pombe inaathiri figo, pombe inaathiri mfumo wa uzazi, pombe inaleta magonjwa ya akili. Tuko pamoja? Pombe ni kama madawa ya kulevya. Lakini tunakumbushwa tena, naomba niwakumbushe tena kwamba watu 9 kwa kila 100 ya Watanzania wenye umri miaka 25 na kuendelea wana ugonjwa wa kisukari. Lakini kati yao 9 ni wawili tu ndio wanaweza kuwa wanajijua kwamba wana tatizo la kisukari. Kwa hiyo tatizo la kisukari ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Niwakumbushe kauli mbiu ya kisukari mwaka huu. Kauli mbiu ya kwanza ni kisukari na familia, ikimaanisha kwamba wanafamilia tukutane kwa pamoja kwenda kupima sukari. Lakini kauli mbiu ya pili inazungumzia kisukari kwa kina mama wajawazito. Kisukari hiki sijakiongelea, lakini ninataka kuambia kwamba kuna kisukari kwa wajawazito. Kina mama wajawazito hao tunasema kisukari kwa kina mama wajawazito, wao wakiwa wakishika tu mimba wanakuwa na kisukari cha juu, lakini baada ya kujifungua sukari yao hurudi kawaida. Lakini na wao baada ya miaka kadhaa wana hatari ya kupata kisukari cha aina ya pili. Na kisukari katika ujauzito kina athari kubwa sana kwa mama na mtoto. Ni rahisi kwa mama kupoteza maisha yake, lakini ni rahisi pia kwa mtoto kufia tumboni, lakini pia inaweza kusababisha mtoto kuzaliwa na uzito mkubwa, na atakapozaliwa mama kwa kuwa na uzito mkubwa, mama anaweza kupata uchungu pingamizi au mtoto akazaliwa na kupata matatizo makubwa. Lakini pia inaongeza vifo vya watoto wachanga, kwa sababu watoto hao wanapozaliwa, wanapoishi tumboni kwanza wanategemea sukari ya mama. Kwa hiyo watakapozaliwa wanakuwa hawana uwezo wa kutengeneza sukari yao wenyewe ya kuweza kuwasaidia, hasa katika muda wa masaa 4 ya kwanza. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza akapoteza maisha bila madaktari kujua, ukashangaa mtoto amekufa ghafla, kumbe sukari ilikuwa imeshuka kwa sababu alizaliwa na uzito mkubwa kwa mama ambaye alikuwa na nini? Na kisukari. Tuko pamoja? Kuna mtu mwenye swali mpaka hapo kuhusiana na kisukari? Natarajia maswali kutoka kwenu. Natarajia maswali kutoka kwenu. Basi kama hamna maswali, naomba nimalizie kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Nimezungumza kwamba kuna kisukari kikubwa cha aina mbili. Kisukari aina ya kwanza ambapo mteja hutumia sindano ya insulin katika maisha yake yote, na kuna kisukari cha aina ya pili ambacho mteja anaweza au mgonjwa wa kisukari anaweza kucontrol sukari yake kwa kufanya mazoezi, kwa kutumia kupunguza uzito kwa kula Mlo ulio bora, lakini pia kwa kutumia dawa maalum za vidonge za kupunguza kisukari. Katika kisukari hiki cha aina ya pili, kuna watoto ambao pia wanaweza wakapata kisukari cha aina ya pili ambao wanaweza kuwa chini ya umri wa miaka 20. Kisukari hiki cha watoto tunaita, kwa kifupi tunaita MODY. Watoto hawa huwa wanakuwa na uzito mkubwa kuliko ulio kawaida. Unaweza kukuta mtoto ana miaka 5 ana kilo 40. Mtoto huyu anaweza kuwa na hatari ya kupata sukari ile ya watu wazima ya kutumia, ambayo kinakuwa control kwa kutumia vidonge au kwa kufanya mazoezi au kupunguza ulaji. Kwa hiyo mtoto kuwa na uzito mkubwa jamani kuliko kawaida sio afya, ni ugonjwa pia. Kitaalamu tunaita obesity. Kwa hiyo hawa nao wana hatari ya kupata kisukari kile cha watu wazima ambayo kwa Kiingereza tunaita maturity onset diabetes of the young. Kwa kifupi tunaita MODY. Wale kina MODY si wanaitaga, wengine wanaitaga MODY, eh? Kwa hiyo MODY ile ni kisukari cha watoto ambao wana uzito mkubwa.